Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All praise and thanks is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Ndugu zangu wapenzi wa Tanzania wote kwa ujumla, watu wa imani zote, kwa kweli niko hapa mbele yenu. Kuna mambo ambayo yanasikitisha sana katika nchi hii na yanahuzunisha, na leo ningependa kulizungumzia hili swala. Kuna klipu moja ambaye klipu hii nimekutana nayo katika pitapita zangu. Klipu hii inamuhusu huyo askofu anajiita Gwajima. Gwajima ni mtu mmoja ambaye tunaona kama akili zake haziko sawa, kwa sababu ukiangalia hii klipu anazungumza maneno mabaya sana na anazungumza maneno ya chuki iliyo wazi kabisa dhidi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo yanaweza yakawa ya kisiasa, lakini kuna mambo yanapitiliza, na yanapopitiliza lazima tuyaseme, na hatuwezi kukaa kimya tukanyamaza tukaangalia mtu anamtukana rais hivi hivi kwa sababu tu yule rais ni yuko tofauti na imani yake. Tunaamini sisi Waislamu kwa 100% ingelikuwa rais anayetawala nchi hii ni Mkristo, basi maneno kama haya Gwajima asingeyatamka kumtamkia Mkristo mwenzie. Lakini kwa sababu rais ni Muislamu, na tumeendelea sisi kusema kwamba hii chuki ambayo mnayejitahidi kuipandikiza katika nchi hii itakuja kuwatokea mahali pabaya, kwa sababu tunapokwenda huku tutafika mahala kwamba Waislamu tutachoka. Huyu mtu, hebu msikilizeni hapa anapozungumza maneno yake ya kipumbavu. Anazungumza maneno kama mtu ambaye kakatwa kichwa. Inawezekana vipi kiongozi wa dini unasema wewe ni mtu wa dini alafu unaongea maneno ya hovyo kama haya? Hebu yasikilizeni haya maneno ambayo Gwajima anayazungumza hapo juu.
Mchawi kama ni Samia fyeka, mchawi kama ni waziri mkuu fyeka.
Umeona maneno yake anavyozungumza? Yaani anafika mahala kwamba anaonyesha jinsi gani huyu mtu alivyokuwa na chuki na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tu rais ni Muislamu. Na sisi tunafahamu hizi hekaheka zote kwa sababu tu rais ni Muislamu. Anafika mahala anasema ya kwamba anawaambia waumini wake na waumini wa Gwajima nao walivyokuwa akili zao sio nzuri, eti tunafyeka wachawi wote, tunafyeka hata kama mchawi akiwa ni Mama Samia. Yaani imefika mahala ya kwamba anamdhalilisha rais wa nchi yetu ili hatuwezi kulinyamazia. Gwajima, shika adabu yako, huyu ni rais wetu sisi wa Tanzania. Usifikirie kwamba Rais Samia yuko pale ni kwa ajili ya kudili na wewe tu. Wewe ni mtu ambaye tunakufahamu, ni mtu wa maslahi, haujasimama kidini. Na ndio maana uko kinyume na vitabu vya Mungu, uko kinyume kabisa na maelekezo ya Qur'an na Biblia. Hebu sikiliza kwanza vitabu vinavyosema. Sisi Waislamu msimamo wetu sisi ni Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani katika Suratul Baqara, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Hii ni Qur'ani Suratul Baqara aya yake 269. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, anasema ya kwamba yu'til hikmata man yasha. Sifa ya Mwenyezi Mungu huwa anampa hikma anayemtaka yeye. Ina maana hikma haiwezi kuwa na kila mtu. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua kuwa na hikma. Hikma ni nini? Hekima. Wote mnalifahamu neno hili hekima, maana yake ni nini? Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Kwenye Qur'ani Mungu anasema na yeyote ambaye Mwenyezi Mungu atakayemjalia kumpa hikma, basi huyu amepewa khairi nyingi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo hikma yenyewe inatafakariwa na watu wa namna gani? Mwenyezi Mungu anasema wama yadhakkaru illa ulul albab, wanayokumbuka kwamba hekima ni jambo bora linatoka kwa Mwenyezi Mungu, ni baraka za Mwenyezi Mungu, ni watu wenye akili. Kwa hiyo siku zote kwamba ukiona mtu akakosa hekima, huyu mtu akili zake sio nzuri, ni chizi. Kwa hiyo Gwajima ni mwenda wazimu kama wenda wazimu wanaovua tu nguo barabarani, tofauti yake yeye anavaa nguo tu. Huwezekani ukasimama unasema fyeka, tunafyeka hata kama mchawi atakuwa Rais Samia, tunafyeka. Mchawi atakuwa shekhe, tunafyeka. Wachawi ni wenzenu, Wakristo wenzenu huko. Gwajima, shika adabu yako. Huyu ni rais wa nchi yetu na tunampenda na tunamheshimu. Kama wewe huwezi kuwa una desturi ya kumheshimu rais, Gwajima, nchi hii ama nenda nchi nyingine kaishi, lakini usitudhalilishie rais wetu ukadhani ya kwamba huyu ni mtu ambaye unaweza ukaongea unalotaka kwa wakati wote. Hatuwezi kubali, kwa sababu huwezi kutukania Muislamu mwenzetu tukutizame wewe Gwajima. Wewe ni mtu tunafahamu Gwajima upo kimaslahi. Sasa Qur'an inasema ya kwamba yeyote anayepewa hekima, huyu mtu amepewa kheri nyingi sana. Biblia inasemaje? Biblia inakubaliana na maneno haya. Biblia inakubaliana kabisa kabisa wazi wazi na haya maneno kwenye kitabu cha Mithali. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wake wa 24, kwa wanaoandika, get it, the book of Psalms chapter 23 verse 24, 23 24, kitabu cha Mithali kinasema, baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaaye mtoto mwenye hekima atamfurahia. Na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Unasikia Biblia inavyosema? Biblia inasema ya kwamba mzazi aliyezaa mtoto mwenye hekima atamfurahia mwanawe, kwa sababu ni mtoto ambaye Mungu kambariki, ana hekima. Lakini ukiona kwamba kuna mzazi amezaa mtoto wa hovyo, basi huyu kinyume cha furaha ni majuto. Lazima huyu mzazi atajuta na watu watajuta kwa kuzaliwa mtoto ambaye alikosa hekima. Kwa hiyo Gwajima ni pasta ambaye amekosa hekima, hana hekima. Na mimi ninashangaa kanisa, unakuta kuna watu wamekaa kabisa eti wanasema ndio tunafyeka hata kama mchawi ni shehe, ndio tunafyeka hata kama mchawi rais. Huu ni ushenzi na hatuwezi kunyamazia, na hamwezi kutukania rais wetu, ili hatuwezi kulikubali na hatutakaa kimya. Gwajima, tunakuonya tafadhali, kaa mbali na Rais Samia. Kama wewe humtaki, humkubali, basi tafadhali iwe ni wewe. Wengine sisi tunamkubali rais wetu, kwa sababu wewe Gwajima sio mchungaji wa kweli. Hebu tumuulize Bwana Yesu anasemaje kuhusu aina ya wachungaji kama akina Gwajima. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana kwenye Agano Jipya. Angalia kitabu cha Yohana, wale ambao wanaandika maandiko, Yohana sura ya 11, angalia kwenye mstari huu ambao maneno haya ambayo akayasema Yesu kuhusiana na watu kama hawa. Msikilize Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Sikiza vizuri maneno haya. Tunawaangalia wachungaji wako wa namna gani, kuna aina gani za wachungaji. Kwa sababu Gwajima tuna mashaka, mchungaji gani hana hekima? Mchungaji gani anaongea maneno utafikiri amekatwa kichwa? Yaani utafikiri alikwenda kwenye dumping akachukua yale machafu chafu, matakataka, matapishi akala, afu ndo anaongea. Sikiliza ya maneno ambayo anayasema Yesu katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Sikiliza maneno yake kwa makini. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Sikiliza maneno ya Yesu anavyosema hayo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Chukua hiyo nukta. Ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu akawakamata na kuwatawanya. Kuna maneno hapa Yesu anasema mchungaji mwema ni yeye Yesu. Na ukitaka kumjua mchungaji mwema kwamba si wa mshahara, maana yake halipwi. Yesu anasema mchungaji mwema, mchungaji mwenye hekima, mchungaji wa kweli, mchungaji sahihi ni yule ambaye halipwi. Yeye anafanya kazi bure, anajitolea. Ndio mchungaji mwema. Ndio kama Yesu anavyosema mimi ni mwema. Lakini akasema ya kwamba katika 11 hapo, mtu wa mshahara wala si mchungaji. Tusimame kwanza hapo. Mtu yeyote ambaye analipwa mshahara hawezi kuwa mchungaji, hana sifa ya kuwa mchungaji. He doesn't have qualification to be, mnipata vizuri bana, awe mchungaji. Hakuna. Yesu anasema Gwajima huyu, kama utakuja kwamba Gwajima ni mtu wa mshahara, angalia Gwajima. Gwajima aliingia kwenye siasa. Alivyoingia kwenye siasa Gwajima alivyoingia kwenye siasa aliingia akawa analipwa mshahara na huku bado anadai ni mchungaji. Yesu anasema kwamba mchungaji wa kweli halipwi mshahara. Sasa kama Gwajima aliingia kwenye serikali akatumikia serikali akawa analipwa mshahara, ina maana Gwajima si mchungaji mwema.
Na wala hana sifa ya kuwa mchungaji, ni tapeli kama matapeli wengine. Na ndio maana Yesu alitoa maonyo, akawa ametoa maonyo hapo, akasema ya kwamba hawa ni matapeli. Akija mbwa mwitu anawaacha kondoo anakimbia, kama vile kipindi ambacho alivyokuwa anatukana serikali. Serikali ilivyoingilia katikati kumsaka Gwajima, Gwajima alikimbia nchi hii, akakimbilia Nairobi. Gwajima huyu huyu ambaye leo anamtukana tena rais, alikimbilia Nairobi. Baada ya Gwajima kukimbilia Nairobi, kawaacha waumini wake kule nyuma, kawakimbia. Sasa Yesu anasema ya kwamba ukitaka kujua wachungaji wanafiki, waangalie anapokuja mbwa mwitu wanatoroka, wanawaacha wale kondoo peke yao. Huyu bwana baada ya kutukana serikali, serikali imeweza kumfuatilia, akalala mbele, akakimbia zake Kenya, kaenda kajificha na akapotea kabisa. Lakini kwa utu na wema na hekima ya Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia alimwangalia kana huyu ni njaa tu inamsumbua huyu, atakufa njaa na familia yake. Akamwambia nimekusamehe, basi acha hiyo mambo, endelea na mambo yako ya kuhubiri hubiri hicho unachokihubiri. Serikali haikufungua kanisa la Gwajima kwa sababu eti kwamba wanaliogopa. Hapana, kwa sababu Mama Samia ni mwanamke ambaye mwenye busara, mwenye hekima. Mungu amemjalia Samia Suluhu hekima, Mungu amemjalia Samia Suluhu utu. Ndio maana Samia akasema ya kwamba fungueni lile kanisa. Serikali inajua kabisa kwamba ile ni biashara, ile sio dini. Serikali inajua kabisa ile ni biashara, sio dini, lakini waliwaacha waendelee kwa sababu ya kwamba ndio sehemu yao wao wa kupatia riziki zao. Kwa hiyo Biblia, Yesu anatoa maonyo, anasema ukiona mchungaji anasema yeye ni mchungaji, alafu anapokea mshahara, analipwa, huyu ni mfanyabiashara, sio mchungaji, hawezi kuwa mwema hata siku moja, na ndio maana hawezi kuwa na hekima. Sasa wachungaji wa aina kama hii Biblia inawatambua ni watu wa namna gani? Sikiliza kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura yake ni 56. Kwa wanaoandika mstari wake tunaanza ni wa 10. Sikiza vizuri maandiko yanavyosema. Isaya 56:10 inasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto nyingi sana, hulala, hupenda sana usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Unasikia maneno ya manabii wanavyosema. Yesu alisema kwamba katahadharisha wachungaji wanaopokea hela, wanapenda sana pesa, hawa ni matapeli, wafanyabiashara, jihadharini nao, kaeni nao mbali. Na kitabu cha Isaya, nabii Isaya anasema ya kwamba kuna mbwa ambao wanachoyo na hawashibi, wanatamaa. Tena Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba tena hao huota ndoto, na ni kweli. Ukiangalia kwenye maandiko haya, wachungaji wengi utamsikia mtu anakuambia hallelujah, I was sleeping, it was 3 a.m. at night, you know, I woke up, I drove my car, I was going to preach the gospel of Jesus in Mbeya. When I reached the town of Iringa, I fell asleep, but my car was still going. You know who drove my car when I was sleeping? Yani mtu anadanganya kabisa, anasema kabisa kwamba nilikuwa nalala nyumbani kwangu, nikaamka asubuhi, nikatoka, nikachukua gari yangu, nikaanza kuendesha, nikawa naelekea Mbeya kuhubiri neno la Mungu. Nilipofika Iringa nikashikwa na usingizi, nikalala usingizi kwenye gari. Lakini gari yangu iliendelea kutembea mpaka Mbeya. Na gari yangu ilipofika Mbeya, nikajikuta niko katika viwanja vya Mbeya na hubiri neno la Mungu. Alafu anauliza waumini, mnajua nani aliyekuwa anaendesha gari yangu kipindi nilichokuwa nimelala usingizi? Alafu waumini wanasema Yesu. Yaani Yesu katoka kwenye ufalme wa Mungu amekuja kuendesha gari la mchungaji. Hawa wanapenda kuota ndoto. Biblia inasema ya kwamba jihadharini na hawa. Na Biblia inasema kwamba na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Kuna mchungaji anayeshiba hela? Hakuna mchungaji ambaye anayeridhika. Wachungaji wengi ambao tunaowaona kwenye mitandao ni watu wa maslahi, watu wanaotafuta pesa. Sasa Biblia inasema ya kwamba mbwa hao ni wachungaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia kuna wachungaji ambao sifa zao ni mbwa. Kwa mujibu wa Biblia inasema kuna wachungaji ambao sifa zao ni mbwa. Mbwa ni mnyama ambaye yani Biblia imefika mahala kwamba imemfananisha mchungaji huyu mwenye tamaa Tapeli anayependa pesa hashibi, mwenye tamaa. Biblia imemfananisha na mtu na mchungaji huyo ni mbwa. Sasa tujihadhari, Gwajima anaingia kwenye kundi hili la wachungaji wenye tamaa. Huyu bwana yeye shida yake ni Rais Samia. Akilala akiamka Samia. Leo nafika mahala ya kwamba anakwenda kumdhalilisha rais kwenye kanisa lake. Hivi kwa tusemeni ukweli, maneno yale ambayo Gwajima anazungumza, ingelikuwa sisi Waislamu tunayaongea maneno kama hayo kwenye misikiti yetu na tunawaongelea marais wa Kristo, tuwatukane kiasi kama kile, tuwadhalilishe marais wa Kristo katika nchi hii kwa mifumo kama ile, hebu tuambie serikali ingefanya nini mpaka kipindi hicho chote? Kwa hiyo Gwajima tunakwambia kabisa, kama wewe humpendi Rais Samia, basi sisi tunampenda na tunamheshimu kwa sababu ni rais wetu, anatuongoza, sio kutuongoza tu pia, lakini ni mama. Samia ni mama, ni mama mwenye watoto wake, ni mama mwenye familia. Kwa hiyo jiepushe na maneno yako mabaya ya uchochezi, tunakwambia kabisa sana nani bwana Gwajima, kwa sababu sisi tunafahamu wazi Gwajima ni mtafuta pesa. Tafuta pesa kwenye mifumo yako unayojua mwenyewe, lakini usitukanie rais wetu, na hilo hatuwezi kulikubali. Shika adabu yako. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.